Hello, hello. Good morning everyone. Mko aje? Hope mnaendelea salama. Mimi pia niko vizuri sana. Nimeamkia vizuri. And I hope your night was nice. Welcome to my channel. Kama umefika hapa, kama una watch hii video, make sure you like. Get to like guys. Get to like. Get to like the video. Yes, na mambo itakuwa vizuri sana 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 guys. Imekuwa wrong guys. It has been 3 days without dropping any content. Msijari, Msijari, vitu zinakujaga na zinapataga watu. Vitu zinapataga watu. I was not feeling okay. I was not good at all. That's why I haven't been uploading any video for you guys. I'm so sorry. Na I hope mnanisikia vizuri guys. Yes guys, mambo imechemka guys. We, kutoka nikose kwa upload, mambo bado inazidi kuchemka and it is the high time. Kama unadhani ulikuwa umekosewa na Bravo, just make sure you forgive him and forget. Kwa sababu tukiangalia mtu kama Officer Jared alikapitia, Senior Dave alikapitia, and so many other souls zenye alitesa walikutana pale na wakaweza kumforgive kwa sababu that was not him. Right now I guess hata nyinyi wenyewe mmeshaona. Mmeshaona. Mi kenye nimeona ni Bravo si mbaya venye tulikuwa tunadhani. Yes, alikuwa mbaya. Yes, alikuwa mbaya. The moment niliona bank ya Bravo ati iko 00 00, That was the moment nilijua kumbe shetani ni muongo. Devil is a liar. Alidanganya Bravo atakuwa tajiri. Yes, mlikuwa mnaona ni Sonko. Mambo zenye alikuwa anafanya zilikuwa tu za kisonko sonko. Saa hii right now, Analilia tu aongee na Senior Dave. Hata akiwa huko kwa jela bado analilia tu aongee na Senior Dave. Guys, it's hard to forgive him, but on the other hand, unakumbuka kama yeye Yesu ye mwenyewe alikuforgive na akasahau na kwanza alikufia, eh? Why not forgive this gentleman? Why not forgive him and forget? Because si eti ni mtu mmoja amekosewa ama wawili ama watatu. Amekosea so many souls, so many souls out there. Hata Jared yeye mwenyewe alijileta na akasema as long as huyu mtu amechange, as long as he is saved and he is changed, I wanna forgive him. I wanna forgive him kwa sababu hizi time zingine he was not doing this kwa sababu alikuwa anataka kufanya, ni venye devil was controlling him. So since he is saved, since he is a changed man, na aliwaomba pale kwa live, kama uliwatch your live, I know this is not something new to you. So alifika pale na akawaambia msaidie. So if you are there, yes, maybe you have contributed, you can do it again and again and again, so that hiyo dhabihu yenye apostle alisema atolewe ndo akuwe free from any devil, from Satan, ndo iweze kufika. Right now ninasikia ati imebakia like 450K. So he need some assistance, he needs so many contribution such that aweze kuokolewa na aweze kutolewa hiyo dhabihu as soon as possible, kwa sababu unajua shetani ni yule yule, anaweza decide, you know what, I'm gonna turn around and take this man. So before that happens, If you're there, you are able to contribute, do it please. Do it please. So that huyu mtu since amechange tuweze kumsaidia. Alisema hapo ye mwenyewe, alisema anataka usaidizi by the way. Alisema anataka kusaidiwa. Saa hizi hata akiwa jela hakai na amani. Eh? Hakai na amani, anashinda akisumbua Jared, anataka kuongea na senior, anataka kuongea na senior. Kumaanisha something has changed. Something somewhere has changed. Totally amechange. And tutaona tu watu wakijileta, wakijileta, eh? Wakisema wamemsamehea. Utaona hata baba ya Senior atakuja tu. Atakuja tu amwambie, you know what, I know whatever you did was wrong. And mimi nikiwa kama baba ya Senior nimekusamehea. The same as Jared venye alisafanya. Jared alipitia mateso. Tycoon the same. Elvis the same. So hawa ni watu wenyewe hata we mwenyewe ukisikiliza wamemsamehea unafikiria, what else do I have to do to save this man's life, to save Bravo's life? It's just your contribution. Kidogo kidogo hujaza kibaba. So ukicontribute yako kidogo, mwingine acontribute yake kidogo, zitajaa hizo 450K zenye zimebaki kwa saa hii, and tupate ya kwamba hiyo dhabihu imetolewa na Bravo amerudi back to normal. 'Cause hiyo ndo furaha yetu sisi wote. It doesn't matter whatever he did. That was previous. Eh? Recently ametoka na akawaambia ya kwamba amechukua, yani amekuwa hadi kwa kamera na akawaambia vizuri, mimi nimechange. I have seen whatever I have seen in you fans wa Senior Dave. Yani it's beyond the expectations za Bravo. Hakukuwa na expect anaweza saidiwa na mtu kwa sababu amekuwa mbaya, amekuwa akifanya vitu zingine, yani hata yeye mwenyewe anajua tu alikuwa anafanya maovu, but he has changed na ameclarify hapo na nyi wenyewe mmemwona kwa kamera. This is not something yenye ninafikiria or something. Nyinyi wenyewe mmejionea amechange na anangoja support yako kwa sababu hana anything, has nowhere to stay, has nothing to eat, has nothing to wear. So ako tu hivyo, anahitaji support ya nyinyi mafans. So if you are there, you know you can support, do it, do it, do it, do it. Do it, do it again and again. Do it. Okay? Yes, guys. So make sure you like the video, subscribe to my channel, please. We are on road to 6K, but target ni 10K for now. Okay? Target ni 10K, and nitakuwa yani happy kwa kuona mtu ananisupport hapo, kwa kuona mtu ana take time yake na ana subscribe, kwa kuona mtu ana take time yake na ana like hii video, kwa kuona mtu ana take step ana share video. Okay? Yes guys, receive your blessing. Well, you will continue to support me, support in any way. Okay guys, I love you, I appreciate you. You guys, you are not for granted to me. Okay guys, let's meet on my next video.